Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, natokea kampuni ya Edukea. Takuwa katika somo la hisabati darasa la 5, mada ya namba za Kirumi. Kwa hiyo tunaendelea na kuanzia namba za Kirumi 50 mpaka 100. Namba za Kirumi kuanzia 50 mpaka 100. Hizi namba za Kirumi ni alama mbalimbali ambazo zinatumika kuwakilisha namba. Ukiandika namba hizo itakuwa umewakilisha namba fulani, lakini thamani yake ya namba inabaki pale pale, ila tofauti inabadilika kutoka namba ya kawaida mpaka kuwa namba ya Kirumi. Kwa hiyo tunaposoma kuanzia namba za Kirumi kuanzia 100 mpaka 100, kuna mambo ya msingi au ya muhimu ya kuzingatia wakati wa kusoma namba hizo za Kirumi. Unaposoma namba lazima uzingatie mambo muhimu ambayo yatakusaidia wewe ili uweze kusoma hiyo namba yako husika. Usipofuata mambo hayo utakuwa unachanganya au hautasoma hizo namba kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ili uweze kusoma hizo namba za Kirumi kuna mambo ya msingi ya kuzingatia wakati wa kusoma namba hizo za Kirumi. Jambo la kuzingatia, kama namba ndogo ikiwa mbele ya namba kubwa inajumlishwa. Endapo unasoma namba ya Kirumi, kama umeona namba yako ndogo ya Kirumi imeandikwa namba mbele kubwa ya Kirumi, kwa hiyo hapo unajumlisha au unaongeza thamani ya hiyo namba. Na kama namba ndogo ikiwa nyuma ya namba kubwa ya Kirumi inatoa. Namba hiyo ndogo ikiwa nyuma ya namba kubwa unatoa, unapunguza ile thamani ya ile namba. Jedwali la namba za Kirumi na namba za kawaida. Hili jedwali litasaidia kuonesha jinsi gani namba za Kirumi zinavyoandikwa na namba hizo za kawaida jinsi zinavyokaa. Kwa hiyo kwa kufuata hili jedwali utaona kuona jinsi ya namba za Kirumi zinavyoandikwa. Namba za kawaida zimeanza juu, namba za Kirumi zimefuatia chini. Kwa hiyo hili jedwali letu linatuonyesha namba za Kirumi kuanzia 50 mpaka 100. Kwa hiyo tutasoma hizi namba ili kuweza kujenga uzoefu au umahiri wa kusoma namba za Kirumi. Ukiona imeandikwa L, hii inawakilisha 50. Inawakilisha 50. Tumesema namba ya Kirumi ikiwa imeandikwa mbele inajumlishwa. Ikiwa imeandikwa mbele ya namba kubwa inajumlishwa. Namba ya Kirumi ndogo ikiwa imeandikwa mbele ya namba kubwa ya Kirumi inajumlishwa. Na ikiwa imeandikwa nyuma inapunguzwa thamani au inatolewa. Mfano hapa tumeona L inawakilisha 50, lakini mbele yake kuna X, X ambayo inawakilisha 10. Kwa hiyo kwa sababu tumesema namba ya Kirumi ndogo ikikaa mbele ya namba ya Kirumi kubwa inaongezwa. Kwa hapa tunaongeza tunapata 50, 60. Ndio maana namba ya Kirumi 60 inawakilishwa kwa herufi L na X. Tunakuja kuangalia 70. Tunazungumza kwamba namba ya Kirumi ndogo ikiwa mbele ya namba ya Kirumi kubwa unaongeza thamani yake au unajumlisha thamani. Kwa hiyo hapa namba tumeona L ambayo inawakilisha 50, mbele yake kuna x mbili ambazo x moja ina thamani ya 10. Kwa hiyo x mbili sawa na 20. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 70. Tunakuja tunaona 80. 80 inawakilishwa kwa herufi X, L, X, X, X. Kwa hiyo hii tunarudia pale pale kwamba namba ya Kirumi ndogo ikiwa mbele ya namba ya Kirumi kubwa inaongeza thamani. Kwa hiyo tunarudi vile vile namba ya Kirumi L sawa na 50, X sawa na 10. Kwa hiyo X zipo tatu, kama tatu mara 10 jumla 30. Kwa hiyo 50 kujumlisha 30 ni 80. Ndio maana namba ya Kirumi L X inawakilisha 80. Tunakuja namba ya Kirumi 90. Tunasema kwamba endapo utaona namba ya Kirumi ndogo ipo nyuma ya namba ya Kirumi kubwa, unapunguza au unatoa thamani hiyo ya namba hiyo husika. Kwa hiyo hapa tunaona namba ya Kirumi kubwa C ambayo inawakilisha 100, nyuma yake kuna namba ya Kirumi ndogo ambayo X inawakilisha 10. Kwa hiyo tutafanya 10 kutoa 100 kutoa 10 sawasawa na 90. Ndio maana namba ya Kirumi 90 inawakilishwa kwa XC. Na namba ya Kirumi 100 huwakilishwa kwa alama ya C ambayo ndio hiyo. Tuangalie mfano. Mfano wetu wa kwanza tumepewa LX na V. Angalia hii ni namba gani au inawakilisha namba gani hizi namba? L sawasawa na 50, X sawasawa na 10 na V sawasawa na 5. Kwa hiyo tunachofanya tunajumlisha 50 kujumlisha 10 kujumlisha 5 sawasawa na 65. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba LXV sawasawa na 65. Tunarejea pale pale tena, sema namba ya Kirumi ukiona namba kubwa imetangulia nyuma inayofuatia namba ndogo unajumlisha. Ukiona imeanza namba ndogo inayofuatia kubwa unatoa thamani au unapunguza. Kwa hiyo ukifanya hivyo inaweza kusaidia kujua namba za Kirumi za mbele yake zaidi. Tunarudi tena tunaona namba yetu ya Kirumi LXXV1. Tuangalie, je, hii namba itakuwa inawakilisha namba gani au imesimama badala ya namba gani? Tunarudia tena pale pale tena tunaifafanua namba yetu ili tuweze kubaini hiyo namba ni namba gani. L sawasawa na 50, X sawasawa na 10, V sawasawa na 6. V mbele yake ambayo ina 1 sawasawa na 6. Kwa kuwa tumesema namba ya Kirumi ndogo ikiwa mbele ya namba ya Kirumi kubwa tunaongeza thamani. Kwa hiyo hapa namba yetu ya Kirumi 1 imetangulia mbele ya V. Kwa hiyo badala ya kuwa tena 5 inabadilika inakuwa 6. Kwa hiyo baada ya kubaini jambo hilo, jambo linalofuata tunajumlisha. Kwa kuwa tumesema L sawa na 50, X sawa na 10, V sawa na 6, tunajumlisha 50 jumlisha 10 jumlisha 6 sawa na 76. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba LXXV 1 sawa na 76. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni namba za Kirumi kuanzia 50 mpaka 100. Kwa hiyo hivi utafanya ili kugundua na namba zingine zaidi. Kama namba ya Kirumi ukiona imekaa mbele unaongeza thamani, kama imekaa nyuma unapunguza. Tuendelea. Namba za Kirumi kuanzia 100 mpaka 500, kuanzia C mpaka D. C ambayo inawakilisha namba 100 na D ambayo inawakilisha 500. Kanuni au jambo la kuzingatia kubwa ni lile lile ya kwamba namba ya Kirumi moja ndogo kama ikitangulia mbele ya namba ya Kirumi kubwa inaongeza thamani, ikiwa nyuma unapunguza thamani. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo tunaangalia, tunaona jedwali ambalo linaonyesha namba za kawaida zipo juu na namba za Kirumi zipo chini, na namba za Kirumi zikifuatana tatu au mbili, hizo namba unaongeza thamani yake. Mfano ikifuatana x x unaongeza thamani yake, zikiwa x mbili au zikiwa moja moja mbili unaongeza thamani ya ile namba husika. Unaona namba za kawaida hapa chini ni namba za Kirumi. Tunaanza sawa, namba ya kwanza ni C, ni 100 ambayo 100 inawakilisha kwa C. Kwa hiyo ukiona alama C hii hapa inawakilisha 100. Inayofuatia ni 200 ambayo tunasema namba za Kirumi zikifuatana mbili za aina moja huwa thamani yake inaongezeka. Kwa hiyo kwa kuwa C inawakilisha 100 na zinazofuata ni CC mbili, kwa hiyo 100 jumlisha 100 sawa sawa na 200 ambayo ndio hii. Inayofuatia ni 300. Tumesema namba za Kirumi zinaweza kufuatana hadi tatu. Zinaweza kufuatana, zina thamani inazidi kuongezeka, haipungui bali inaongezeka. Kwa hiyo kwa kuwa ifuatana C ya kwanza, C ya pili na C ya tatu, na kila C moja inawakilisha 100. Kwa hiyo tunajumlisha hizi C zetu tatu, jumla inakuwa ni 300. Inayofuatia ni 400. 400 inawakilisha kwa alama CD. Tumesema namba ya Kirumi endapo kubwa itakuwa mbele, ndogo ikawa nyuma unapunguza, na kama ndogo ikiwa nyuma, ikiwa mbele, kubwa ikiwa nyuma unaongeza. Kwa hiyo tunaona alama D inawakilisha 500, C inawakilisha 100. Kwa hiyo tunachofanya ili kupata namba ya Kirumi 400, tunafanya D kutoa C.
ambayo D inawakilisha 500 na C inawakilisha 100. Kwa hiyo tunagundua kwamba 500 ukitoa 100 unapata jibu 400. Ndio maana alama CD inatumika kuwakilisha namba 400 katika namba za Kirumi. Na mwisho ni hapa 500 ambayo inawakilishwa kwa alama D. Ukiona namba 500, ukiona namba D au alama D inawakilisha 500 katika namba za Kirumi. Tuangalie mfano michache. Mfano wa kwanza, andika namba zifuatazo kwa Kirumi. Andika namba zifuatazo kwa Kirumi. Tumepewa namba 205 kujumli 205. Hii namba tuiandike katika namba za Kirumi. Tunarudi kule kule mwanzo kwamba namba za Kirumi baadhi ya namba zinawakilishwa na namba zingine kwa kuongeza au kupunguza. Kwa hiyo tunachofanya, tunaangalia namba yetu 200 inawakilishwa na neno gani au inawakilishwa na alama gani. Kwa hiyo 200 kwa kuwa inawakilishwa na CC 2 kama inavyoonekana hapa, 200 inawakilishwa na CC 2. Kwa kila C moja inakuwa na thamani ya 100. Kila C moja inakuwa na thamani ya 100. Kwa hiyo hizi C mbili inakuwa sawa sawa na 200. Kwa hiyo kama CC 2 200, tunatafuta sasa 5 inawakilishwa na namba gani? 5 inawakilishwa na V. Kwa hiyo tunachofanya, tunaziunganisha hizi alama za namba zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuandika namba 205 kwa Kirumi sawa sawa uandike CCV. Kwa hiyo hapa ndipo utapopata namba yako kamili kwamba 205 ni sawa sawa na kuandika CCV. Mfano namba 2, 362. Tuangalie 362. 362 ni muunganiko wa namba 300 kujumlisha 60 kujumlisha na 2. Turudi kule kule kwenye namba zetu za Kirumi. Je, namba 300 inawakilishwa na namba gani? Namba 60 inawakilishwa na alama gani? Na namba 2 inawakilishwa na namba gani? Tukiweza kubaini kwamba namba 300 inawakilisha na alama fulani, namba 2 inawakilishwa na namba fulani na namba 60 nayo inawakilishwa na namba fulani, inatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kubaini jinsi ya kuandika namba hiyo husika. Mfano, namba 300 inawakilishwa na alama CC3, kwa kuwa kila alama hapa ina thamani ya 100, kwa hiyo jumla inakuwa na 300. Namba 60 inawakilishwa kwa alama LXE ambayo ni 50 jumlisha 10 unapata 100, unapata 60. Na namba 2 inawakilishwa kwa hii alama. Namba 2 huwakilishwa kwa alama 112. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukitaka kuandika namba 362 kwa Kirumi utaandika C C C L X na 112. Kwa hiyo ukiandika hivi utakuwa umeshapatia kwamba namba za Kirumi zinaandikwa namna gani. Namba 362 inawakilishwa kwa alama gani katika namba za Kirumi. Mfano mwingine, andika namba zifuatazo kwa namba za kawaida. Hizi ni namba za Kirumi ambazo tumeambiwa tuandike kwa namba za kawaida. Tunarejea tena kule kule kwenye jambo la kuzingatia. Hii namba yetu imeandikwa katika sehemu gani au imeandikwaje? Kwa hiyo ukiweza kubaini kwamba namba yetu kwamba kuna namba ambazo zimechanganyikana au kuna namba kubwa na ndogo zipo, unakusaidia sana kwa kiasi kubwa kuweza kubaini namna ya hizo namba kuziandika. Sema namba C inawakilisha 100. Namba C inawakilisha 100. X inawakilisha 10. V inawakilisha 5 na 112 inawakilisha 2. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ya kwamba je, ni namba gani ambayo imeanza kuandikwa na hii namba ilivyokaa, je, tutaongeza au tutapunguza? Kwa hiyo jambo la kuzingatia ni ile kanuni ya kwamba kama namba imekaa mbele unaongeza, kama imekaa nyuma unapunguza. Kwa hiyo utazingatia hilo katika kutafuta jibu lako. Kwa hiyo tunachofanya, kinachofuatia baada ya kubaini ya kwamba C inawakilisha 100, X inawakilisha 10, V inawakilisha 5 na 112 inawakilisha namba 2. Kinachofuata ni kuziingizia ili kuweza kubaini hiyo ni namba gani. Kinachofuata ni kujumlisha zile namba kutokana na ilivyoandikwa. Kwa hiyo tutajumlisha C jumlisha 10 jumlisha 5 jumlisha 2, jibu lake sasa na 117. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba X C V 112 sawa sawa na 17. Kwa hiyo hili jibu limepatikana kwa kuzingatia sheria za kuandika hizi namba.
Tunaendelea na namba zetu za Kirumi. Sasa tunaangalia namba kuanzia 500 hadi 1000. Mbele yetu kuna jedwali ambalo linaonyesha namba hizi za Kirumi kuanzia 500 hadi 1000. Kanuni ni ile ile moja. Ukiona namba ya Kirumi imeanzia ndogo afu imefuata kubwa, unatoa. Ukiona namba imeanzia kubwa au imefuata ndogo, unaongeza. Alafu namba zikifuatana kwa mtiririko unaongeza thamani vile vile, hauwezi kupunguza, unaongeza. Namba ya kawaida imeanzia hapa 500. Namba 500 ambayo inawakilishwa na alama D. Inafuatia 600. 600 ni zao ambalo limetokana na 500 kujumlisha 100. Kwa hiyo tunachofanya, tunarudi tena kwenye alama zetu. Je, namba 100 inawakilishwa na nini? Tunagundua kwamba namba 100 inawakilishwa na alama C. Kwa hiyo tunachofanya, tunachukua 100 jumlisha 500 ambayo tunapata 600 sawa sawa na D kujumlisha C sawa sawa na 600 ambayo ni DS. Inayofuatia ni namba 700. Namba 700. Namba 700 sawa sawa na 500 kuongeza 200 au namba 600 kuongeza 100 unapata 700. Kwa hiyo tunachofanya, tunarudi tena kwenye alama zetu za namba za Kirumi. Tunajua namba D inawakilisha alama 100. Namba D inawakilisha alama namba 500. Namba C inawakilisha 100 na namba C vile vile inajumlisha 100. Kwa hapa itakuwa sawa sawa na 500 jumlisha 100 jumlisha 100 sawa sawa na 700. Kwa kuwa hizi namba zimekaa mbele, unaongeza thamani, hauwezi kupunguza, unaongeza thamani yake. Au namba zikifuatana kama hizi, thamani yake inaongezeka. Inayofuatia ni namba 800. Namba 800 inawakilisha kwa alama D jumlisha C jumlisha C jumlisha C. Kwa hiyo ikiandikwa alama D C C C sawa sawa na 800. Tunasema sawa sawa na 800 kwa sababu gani? Kwa sababu alama D inawakilisha 500, C 100, C 100, C 100 sawa sawa na 500 jumlisha 100 kujumlisha 100 kujumlisha 100 unapata 800. Inayofuatia ni 900. 900 inawakilishwa kwa alama CM. 900 inawakilishwa kwa alama CM. Hii alama CM sawa sawa na M ni sawa sawa na 1000. Kwa hiyo tunaposema kama namba ambayo ndogo ikianza halafu ikifuatia namba kubwa unatoa. Kwa hiyo hapa imeanza M ambayo nyuma yake ipo C ambayo 100. Kwa hiyo tunachofanya itakuwa ni 1000 kutoa 100 ambayo sawa sawa na 900. Na namba 1000 huwakilishwa kwa M ambayo ndiyo 1000. Tuangalie mfano wetu michache ili tuweze kuongeza ujuzi zaidi. Mfano, andika namba zifuatazo kwa namba za kawaida. Hizi ni namba za Kirumi tumepewa, tuweze kuziandika namba za kawaida. Namba ya kwanza ni S, ni CM 1X. Kwa hiyo tunachoangalia kabla ya kuanza kuziandika hizi namba zetu kuwa namba za kawaida, tunaangalia kila namba thamani yake, tunaiainisha kila namba katika thamani yake ili tuweze kufanya zoezi letu kikamilifu bila kuweza kukosea. Namba ya pili ni D C C L X X 1 V. Nayo hivyo hivyo tutafanya, tutaianisha kila namba na thamani yake ili tuweze kupata namba zetu kikamilifu. Namna ya kufanya sasa. Jambo la kwanza, utaweza kuziainisha namba zako kwa kila namba kuiwekea thamani yake. Tunaona CM hapa, jambo la kwanza, namba yetu ya kwanza ni CM. Hii CM sawa sawa na 900. Kwa hiyo tutaandika 900 na 1x sawa sawa na 9. Hii mdogo ameanza afu mkubwa ametangulia kwa mbele, kwa hiyo tunapunguza. Kwa hiyo jumla itakuwa sawa sawa na 9. Kwa hiyo tutachofanya CM 1 jumlisha x sawa sawa na 900 kujumlisha 9. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba ni 909. Hizi namba unapopewa uweze kuzipanga au uweze kuziandika kwa namba za kawaida, unaangalia, unazipanga kutegemea na thamani ya namba yake. Kwa hiyo lazima uweze kuziainisha ili uweze kubaini ni namba gani ambayo inaanza, ipi inafuatia, au hii namba ni thamani yake ni namba gani. Ya pili ni D C C L X X 1 5. Nayo hivi hivi unaweza, jambo la kwanza ni kuainisha. Huwezi ukafikia kuiandika, lazima uiainishe. Kila namba uweke katika thamani yake. Ukifanya hivyo inakusaidia kuweza kufanya zoezi lako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo DCC, ndio ukiandikiwa DCC, tunajua D inawakilisha 500, C moja inawakilisha 100 na C moja inawakilisha 100. Kwa hiyo DCC sawa sawa na 700. La sivyo unaweza ukaandika neno ukaigawanya katika vipande vidogo vidogo, kila namba ukaiwekea thamani yake. Kama hapa D 500, C 100, C nyingine 100, jumla 200, kwa hiyo 700. Kwa hiyo DCC inawakilisha 700. Inayofuatia LXX. L inawakilisha 50 na X moja inawakilisha 10. Kwa hiyo hapa kuna X mbili sawa sawa na 20, L 50. Kwa hiyo itakuwa ni 50 jumlisha 20 ambayo inawakilisha jumla yake ni 70. Inayofuatia ni 1 V. Tunaona hapa namba ndogo imeanza kwa nyuma, namba kubwa imefuatia kwa mbele. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na V sawa sawa na 5, 1 sawa sawa na 1. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 5 kutoa 1 ambayo unapata 4. Kwa hiyo tunakuja kubaini ya kwamba D S S D C C L X X 1 V sawa sawa na 774. Baada ya kujifunza hivi, unafanya zoezi ili kuweza kupima, je, umeelewa au lengo ambalo limekusudiwa limefikiwa katika kufundisha hii mada yetu ya Kirumi. Kwa hiyo utafanya zoezi ili kupima uelewa wako kama umeelewa. Swali la kwanza, andika namba zifuatazo kwa namba za kawaida. Andika namba zifuatazo kwa namba za kawaida. Hizi namba za Kirumi sasa uziandike katika mfumo wa namba za kawaida, upeleke katika mfumo wa namba za kawaida. Swali la pili, andika namba zifuatazo kwa Kirumi. Hizi tumepewa namba za Kirumi. Sasa sisi tumepewa namba za kawaida, tunatakiwa sisi tuziandike katika namba za Kirumi. Hizi namba zote tulizopewa tuzipeleke katika namba za Kirumi. Na swali la tatu, panga namba zifuatazo kwa mtiririko sahihi toka ndogo kwenda kubwa. Tumepewa namba zetu za Kirumi ambazo zimepangwa vibaya au hazijapangwa katika mtiririko sahihi. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya ni kuzipanga hizi namba kuanzia ndogo kwenda kubwa katika mtiririko sahihi. Na ukiweza kufanya hili zoezi kwa usahihi itakuwa umeweza kuelewa kipindi. Kwa hiyo